Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe leo katika tafakari yetu ambayo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika 21 ya mwaka A wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile 22 mstari wa 19 hadi ule wa 23. Somo letu la pili linatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 11 mstari ule wa 33 hadi ule wa 36. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na Mwinjili Mathayo sura ile ya 16 mstari ule wa 13 hadi ule wa 20. Baada ya kuyasoma masomo yetu hayo matatu, niwaalike tusafiri pamoja katika tafakari hii ambayo inabebwa na maneno haya: wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Injili Mathayo ile sura 16 mstari ule wa 16. Wapendwa wana wa Mungu, leo Mama Kanisa kama nilivyokusema anaadhimisha Dominika 21 ya mwaka A wa Kanisa. Ni wazi katika maandiko matakatifu Agano la Kale linatusaidia kuelewa Agano Jipya na Agano Jipya linaleta mwanga katika Agano la Kale, likitusaidia kutambua hekima na uwezo wa Mungu katika kutimiza kila utabiri, kila ahadi aliyofanya zamani. Ukweli huu tunauona katika somo la kwanza na leo kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya ile sura 22 mstari wa 19 hadi ule wa 23. Ni takribani miaka 700 kabla ya Yesu, mji wa Yerusalemu ulitishwa na maadui wenye nguvu na hasa wa Ashuri. Mfalme Hezekia aliomba ushauri kutoka kwa Nabii Isaya nini cha kufanya katika mazingira na hali ile. Jibu la Nabii Isaya lilikuwa, usiogope, Mungu atauokoa mji wa Yerusalemu. Shebna aliyekuwa waziri mkuu wa nyumba ya mfalme alikuwa mtu mwenye majivuno na dharau, kama tunavyoona baadhi ya viongozi wetu waliopewa dhamana na umma wa watu. Alikuwa ni mtu aliyejali maslahi binafsi na yale ya ndugu zake wa kuzaliwa na kusahau ustawi wa watu na maslahi mapana ya taifa la watu aliyowahudumia. Alijilimbikizia utajiri mwingi kwa njia za kifisadi. Ili kutangaza utajiri wake kwa watu, alitumia fedha za wanyonge kwa kujijengea majumba ya kifahari, ikiwa ni pamoja na kujichongea mwenyewe kaburi kubwa na zuri kando ya Yerusalemu. Swali ni je, leo hatuyaoni haya kwa macho yetu, hasa pale mwenye nguvu na mamlaka kibinadamu kupendelea nyumbani kwao? Angaza macho utaona. Katika ubinafsi wake, Shebna alimdharau Nabii Isaya na yote aliyokuwa akiyakemea. Tena alimshawishi na kumshauri mfalme asiyazingatie maneno ya nabii wa Mungu. Je, leo hatuoni baadhi ya hawa wenye nguvu na mamlaka kuwadharau watu wa Mungu, hata kuwatafutia kesi za kubambikizwa ili kuwaziba midomo yao? Je, hujaona wako wengi wanaokuzunguka wenye nguvu na mamlaka, na kwa lugha ya leo wanajulikana kama machawa. Lengo ni kumfurahisha, kuongea anachotaka mkubwa, lakini vile vile wao wenyewe kupata maisha. Lakini mwisho wa siku ni udanganyifu na vile vile kumpotosha. Na hawako kumwambia kila kitu kinaenda vyema, lakini si kweli. Hata hivyo, Nabii Isaya akamlaani Shebna na kumhakikishia kuwa kwa kuwa amedharau ujumbe wa Mungu, na kumpotosha mfalme, adhabu yake ni pamoja na kupelekwa uhamishoni na huko ughaibuni atafariki. Haikuchukua muda, Mfalme Hezekia akagundua kuwa Shebna, waziri wake mkuu, alikuwa ni mwizi, akamfukuza kazi. Nami nitakusukuma na kukutoa katika mahali pako, naye atakushusha utoke hapa usimamapo. Isaya ile sura 22 mstari wa 19. Hii tumbua tumbua tunayoiona leo na kwa wingi siku zilizopita ilikuwa enzi na enzi. Tofauti ya zama zile na leo ni uwepo wa hofu ya Mungu. Leo wengi tuna hofu ya binadamu na sio hofu ya Mungu. Mwisho wake ni anguko kubwa. Na kutokana na hofu ya Mungu, Hezekia akamteua Eliakimu mwana wa Hilkia kuwa waziri mkuu wa nyumba ya mfalme badala ya Shebna. Na itakuwa katika siku ile nitamwita mtumishi wangu Eliakimu mwana wa Hilkia, nami nitamvika vazi lako, nitamtia nguvu kwa mshipi wako, nami nitamkabidhi yeye mamlaka yako, naye atakuwa baba kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa nyumba ya Yuda. Isaya ile sura 22 mstari wa 20 hadi 21. Nabii Isaya alifurahia uteuzi huo kwa sababu Eliakimu alikuwa ni mtu mcha Mungu, mwaminifu na mwenye uwezo wa kuongoza. Mfalme alimvua Shebna vazi na mshipi na kumvika Eliakimu, tena akamkabidhi funguo za nyumba ya mfalme. Isaya ile sura 22 mstari wa 20. Waziri mkuu anapochaguliwa kwa nafasi hii kubwa na ya heshima, alivikwa mavazi maalum ya rangi nyeupe lililofungwa na mkanda kiunoni mwake. Na waziri mkuu alikabidhiwa ufunguo mkubwa wa mbao, ufunguo ambao aliubeba mabegani mwake kuonyesha kwamba amekabidhiwa mamlaka na madaraka makubwa juu ya kila kitu katika himaya ile, na kwamba angaliweza kufunga na kufungua chochote. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Isaya ile sura 22 mstari wa 22. Na hali ilikuwa hivi juu ya mji mzima, milango ambayo ilifungwa saa za jioni na kufunguliwa asubuhi, ndiye aliyeamua ni nani aingie na kutoka katika himaya ya mfalme. Na juu ya ngome ambako askari walinzi wa mji waliwekwa kumlinda mfalme na waandamizi wake, juu ya hazina za kifalme ambazo zilihifadhiwa kwa chumba cha ndani karibu na hekalu, karibu na ngome. Na hiyo madaraka na uwezo wa Eliakimu ulikuwa wa juu, hakuna aliyekuwa juu yake isipokuwa mfalme. Hii ndiyo maana ya maneno haya ya nabii Isaya: yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Isaya sura ya 22 mstari wa 22b. Na somo linatuambia kuwa Eliakimu alikuwa baba wa mwenyeji wa Yerusalemu na kwa nyumba ya Yuda. Hali hii inatufanya tuelewe madaraka ambayo Yesu atamkabidhi Petro katika Injili ya leo, Injili Mathayo sura 16 mstari wa 13 hadi 20. Madaraka anayopewa Eliakimu si madaraka ya kisiasa ambayo kwa kiasi kikubwa hujengwa juu ya misingi ya kifisadi. Ni madaraka ya uwezo wa kufanya, ni madaraka na hekima ya kuwa baba ambaye anajitoa tayari kufa kwa ajili ya watoto. Si madaraka ya uwezo wa kufanya atakavyo.
ila kupokea heshima binafsi. Nabii Isaya anatoa maelezo mengine kuhusu Eliakimu, waziri mkuu wa nyumba ya mfalme. Anamfananisha na nguzo au msumari ambao wachungaji au askari wanaichimbia ardhini na kufungia kamba inayoshikilia hema kwa usalama. Kama hema hii ikifungwa vizuri, hema hili linaweza kuhimili dhoruba yoyote. Nami nitamkaza kama msumari mahali palipo imara, naye atakuwa kiti cha utukufu kwa nyumba ya baba yake. Isaya ile sura 22 mstari wa 23. Maana ya maneno haya ya nabii Isaya ni wazi. Eliakimu angeleta usalama Yerusalemu, mji ambao amekabidhiwa ausimamie. Kwa bahati mbaya, ijapo haisemwi katika somo la leo, Eliakimu hakuishia vizuri. Ulevi wa nafasi yake ulimfanya akajisahau, akaingia katika ugonjwa wa ufisadi, akitafuta maslahi yake na ya jamaa zake kama ilivyo kwa wanasiasa wengi. Aliishia kuwa kama umambo ambapo mengi yaliandikwa. Isaya ile sura 22 mstari wa 24 hadi 25. Je, hali na mazingira haya hayatukumbushi mbwembwe za baadhi ya viongozi tuliowapa mamlaka mara waingiapo madarakani kufanya hili na lile, na mwisho tunawaona wakiwa na ganzi isiyo na kikomo? Ni wazi kwamba Yesu alifahamu maandiko matakatifu vyema, na alipoyatumia kwa Petro maneno ya Isaya aliyoyasema juu ya Eliakimu, alionyesha wazi kuwa Mungu alitaka kueleza tukio la pili kwa njia ya tukio ile la kwanza. Injili ya leo kama tulivyosikia mwinjili Mathayo sura 16 mstari wa 13 hadi 20, kwa namna nyingine inatupa wasifu wa Petro kwa undani na kutuelekeza nini hasa maana ya kiti chake na nafasi yake kati ya mitume kama kiongozi. Kwa uvumilivu na subira kubwa kama mwalimu na mzazi mwenye kujali na kuwajibika, Yesu aliwafundisha mitume wake takriban miaka 3 na ushee kabla ya kujongea mateso na kifo chake. Hivyo ilikuwa ni wakati muafaka wa kuwapa mtihani wa majaribio kuona kama wanaelewa kile walichojifunza kwake juu ya ufalme wa Mungu na mapaso yake. Ni kweli usio shaka kwamba Yesu alifahamu vyema mitume wake walikuwa wazito kumwelewa na hawajamfahamu vilivyo. Lengo la kupima ufahamu wa mitume juu ya kile alicho ilikuwa kuwasaidia waelewe vyema fundisho la msingi kuhusu nafsi yake na namna ambavyo ataratibisha ukombozi wa wanadamu wote, yaani kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Yesu alitaka kuhakikisha kwa undani wanamuelewa vizuri juu ya mateso na kifo chake. Kama mwalimu, mtihani uliotolewa kwa mitume ni mtihani unaowahusu Wakristo wa nyakati zote. Yesu tena na tena anatuuliza na anakuuliza wewe kusikia habari hii na unayesoma habari hii, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Injili Mathayo sura 16 mstari wa 15. Ni ukweli pia Yesu hakupenda kujua watu waliomzunguka wanasema yeye ni nani. Hilo alifahamu tayari. Kwa mfano, Herode alifikiri kuwa Yesu ni Yohane Mbatizaji ambaye alimuua na alifikiri kuwa amefufuka kutoka wafu. Wengine walifikiri kuwa Yesu ni Eliya. Kulikuwa na matumaini makubwa kwa Wayahudi kuwa nabii Eliya angekuja kumpaka mafuta mfalme wa Israeli atakapokuja, na wengi walishangaa kama Yesu hakuwa Eliya. Basi wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yu aja kwanza, naye atatengeneza yote. Injili ya Mathayo sura 17 mstari wa 10 hadi 11. Hata hivyo, lengo la Yesu alipouliza swali hili kwa wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Ilikuwa kuweka msingi wa swali jingine ambalo lingefuata, nalo ni nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Injili Mathayo sura 16 mstari wa 15. Mtume Petro ndiye pekee aliyejibu swali la Yesu kwa ufasaha. Ni wazi kwamba Yesu anataka kila mmoja wetu binafsi atoe jibu ambalo linatokana na ufahamu wake juu yake, yaani Yesu. Majibu ya jumla jumla yaliyokaririwa hayatatusaidia na wala hayahitajiki. Yesu anataka jibu lililotafakariwa na linalotafsiriwa katika mahusiano yako naye. Licha ya kwamba kwa mujibu wa Yesu jibu lile la Petro ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Yesu anapowauliza wanafunzi wake, je, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Petro akajibu baada ya ukimya mkuu, yani tafakari, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Injili Mathayo ile sura 16 mstari ule wa 16. Yesu anaridhika na jibu hili na hapo hapo anamnyenyekeza Petro kwa kusema, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mathayo ile sura 16 mstari wa 17. Hapa sio tu Simoni anayejaliwa heri, bali yeyote yule anayempokea Yesu kama Bwana na Mkombozi ni mtu mwenye furaha kuu, mtu mwenye bahati. Hakuna jambo lingine la muhimu zaidi kwa wanadamu zaidi ya kufikia hitimisho hilo. Hata pamoja na ukweli huu, hakuna anayeweza kufikia hitimisho hili la kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa nguvu zake mwenyewe. Mwenyewe Mungu ndiye anayetuwezesha katika mwanga wa Roho Mtakatifu mioyoni mwetu. Kwa sababu hiyo, nimewaambia kuwa hakuna awezaye kuja kwangu asipojaliwa na Baba yangu. Injili ya Yohana ile sura ya 6 mstari wa 44 na ule wa 65. Ufahamu huu wa Petro na kufunuliwa huku kwa siri hii juu ya Kristo kunamhesabia haki juu ya kiti kile alichokikalia hadi leo. Petro kama halifa wa kwanza na mababa watakatifu waliomfuata kama mahalifa wa Kristo. Yesu mwenyewe anaweka kiti hiki rasmi kwa kusema, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Injili Mathayo ile sura 16 mstari wa 18. Ni vyema tukafahamu kuwa Yesu alibadili jina la Simoni kuwa Petro mara tu alipokutana naye kwa mara ya kwanza. Wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Yohane Injili ile sura ya kwanza mstari wa 42. Yesu alifanya haya wakati ule akifikiri juu ya kile tunachokisikia leo. Neno Kefa, mwamba, katika lugha ya Kiaramayo, lugha aliyoongea Yesu, linalandana na Petra katika lugha ya Kigiriki au Petrus katika lugha ya Kilatini. Jina hili halijawahi kutumiwa kabla kwa mtu yeyote. Kama Yesu alitumia jina hili kama jina jipya kwa Simoni, ni wazi kwamba Yesu alikuwa na kitu cha pekee alichokuwa anataka Simoni akitekeleze katika siku za usoni. Yesu alitaka kujenga kanisa lake juu ya Petro kama katika mwamba imara, jengo ambalo lingehimili dhoruba za aina yoyote. Yeye mwenyewe alikuwa mtu wa busara ambaye Yesu alimwongelea katika mfano wa nyumba.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Mathayo sura 7 mstari wa 24 hadi 25. Kanisa letu, yaani moja takatifu Katoliki na la mitume, lina misingi yake. Moja ya misingi yake hiyo ni uongozi imara usio wa kuyumbishwa. Ni kweli kwamba nje ya Palestina kanisa liliongea Kigiriki, na hata hivyo walitumia jina la Kiaramayo Kefa kama jina la Petro, kama walivyoendelea kutumia majina mengine ya Kiaramayo kama Aba, yaani Baba, kama Yesu alivyotamka maneno ambayo walijua Yesu aliyapenda. Yesu alijifahamu mwenyewe kuwa jiwe la msingi la ufalme wa Mungu ambalo nabii Isaya alilizungumzia. Tazama, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Isaya ile sura 28 mstari wa 16. Yesu alikuwa anamteua Petro kuwa msingi wa nyumba ile ile. Hivyo hakuna ukinzani katika hili. Kabla saruji haijaanza kutumiwa, majumba makubwa yalianza kujengwa kwa kuweka jiwe kubwa lililochongwa pembe nne kuwa msingi. Ni kulingana na jiwe hili, msingi na nyumba yote viliendelea kujengwa katika urefu, upana na kimo. Na katika mawazo ya Yesu, Petro mwenyewe angekuwa jiwe la msingi. Petro mwenyewe angekuwa jiwe la misingi wa kanisa la Kristo kama Paulo alivyoeleza kwa Wakristo wa Efeso. Mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 20 hadi ule wa 21. Lakini kanisa ni la Yesu na sio la Petro. Petro aliitwa kuliongoza kwa jina la Kristo kama msimamizi mkuu na sio kama mmiliki. Ni Yesu mwenyewe haki ya kuliita kanisa kanisa langu. Wapendwa wana wa Mungu, baada ya kuwekwa rasmi kiti hicho kama alama ya uongozi imara kichungaji, anayekalia kiti hicho anapewa mamlaka kamili juu ya wale watakaokuwa chini ya uongozi huo. Yesu anayatoa mamlaka hayo kwa kusema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mathayo sura 16 mstari wa 19. Kwa kupitia kiti na mamlaka haya, kanisa linakuwa rasmi chombo cha msamaha na huruma ya Mungu. Na hii ndiyo maana ya kanisa kama sakramenti ya wokovu. Kanisa pia linapewa mamlaka ya kufundisha, kuonya, kukataza na hata kufungua yale yanayo na hata kufungia yale yanayoenda kinyume cha imani na ufuasi wa Kristo. Hapa duniani kuna watu wenye mamlaka makubwa, lakini mamlaka hayo ni ya kibinadamu, na hata kama ni makubwa kiasi gani, yanadumu tu kwa kitambo na kutoweka kama moshi. Mifano hapa ipo mingi. Kinyume chake, mamlaka ambayo Yesu alimpa Petro yalikuwa mamlaka ya kimungu. Hakuna binadamu anayeweza kuyadai isipokuwa amejaliwa na Mungu. Wakati Yesu alipompa Petro madaraka haya, Yesu alitumia maneno ya Mungu aliyoyaongea kupitia kinywa cha nabii Isaya wakati akimteua Eliakimu, waziri mkuu wa mji wa Yerusalemu.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mathayo sura 16 mstari wa 19. Pamoja na mamlaka yote aliyopewa Petro, Petro aliitwa aongoze kanisa sio kama mnyapara, bali kama baba, kama nabii Isaya alivyotabiri kwamba Eliakimu atauongoza mji wa Yerusalemu, nami nitamvika vazi lako, nitamtia nguvu kwa mshipi wako, nami nitamkabidhi yeye mamlaka yako, naye atakuwa baba kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa nyumba ya Yuda. Isaya ile sura 22 mstari wa 21. Ukweli ni kwamba hatumpi Papa cheo cha mfalme au mtawala, bali tunamuita Baba mpendwa, Baba mtakatifu. Hata hivyo, pamoja na ukweli huu anaoufunua Yesu Masihi mbele ya mitume wake, hapendi jambo hilo lisikike kwa watu, kwa mtu yeyote zaidi yao, akijua saa ile baada ya kutimia, yaani atakapo utoa uhai wake kwa ajili yako na yangu ili tuwe huru. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Mathayo ile sura 16 mstari wa 20. Yesu anauficha umasia wake akisubiri kuufunua wazi katika saa ile ya mateso na kifo chake. Na ni mantiki hiyo, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Mathayo ile sura 16 mstari wa 21. Ukweli huu haukupendeza masikioni mwa wanafunzi wake, lakini hii ndiyo njia aliyoichagua Yesu kukuweka wewe na mimi huru kutoka utumwa wa dhambi. Petro akamchukua Yesu pembeni, akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Mathayo sura ya 16 mstari wa 22. Ikiwa huu ndio mpango wenyewe na ndivyo ilivyompendeza Mungu na kwa Yesu kujitoa bila kujibakiza, Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Mathayo sura ya 16 mstari wa 23. Hatuwezi kufika pale alipo Kristo, hasa katika thamani ya sadaka yake pale msalabani na kuishi maisha ya ufufuko kama tutaendelea kuwaza yaliyo ya wanadamu. Kwayo kama yalivyo, yaani mwanadamu, hayana umilele. Na ndiyo maana Mtume Paulo anatusihi nini maana ya kuishi maisha ya ufufuko, naye anasema, ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliye juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ndugu yangu, yaliyo katika nchi ni yale ya wanadamu kadiri ya ufahamu wao wa kibinadamu. Jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura 11 mstari wa 33. Hata pamoja na hali na mwonekano huu wa Mungu, wewe na mimi ni tokeo la uzima wake, uzuri wake, furaha yake, upendo wake na utukufu wake. Maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Warumi ile sura 11 mstari wa 24. Kwa mantiki hiyo, Mungu hakukuumba wewe ili yeye awepo, na wala hakuumba ulimwengu huu ili yeye awepo. Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Warumi ile sura 11 mstari wa 35. Vyote tuvionavyo na tusivyoviona kwa macho yetu ya nyama ni uzuri, furaha, upendo Na utukufu wa Mungu. Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vitarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina. Warumi ile sura 11 mstari wa 36. Tumsifu Yesu Kristo. Nami nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mathayo sura 16 mstari wa 19. Tuombe. E Yesu uliye njia, kweli na uzima wetu, nijalie neema yako nikujue kila siku ya maisha yangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Dominika njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.